Karibu katika neno la faraja, na leo ujumbe wangu unasema tunamwabudu Mungu anayebadilisha mambo. Mungu wetu ni Mungu anayebadilisha mateso kuwa sherehe na mauti kuwa uzima. Nilipokuwa ninasoma kitabu cha Esta, ndipo Mungu akanipa neno hili likutie moyo na kukufariji wewe ambaye unakabiliwa na hofu na mashaka. Esta na Wayahudi wote walitangaziwa kufa. Adui yao Naamani alifurahi mpango wa kuwaua Israeli wote, lakini hakujua kwamba yupo Mungu ambaye huwa anabadilisha mwelekeo wa mambo. Wakati watu wabaya wanapanga mabaya juu yako, malaika wa Mungu nao wanapanga mikakati ya kuharibu mbinu zao. Mungu wetu kuna wakati hakuachi uingie kwenye mateso ndipo akuokoe. No, kuna wakati anavuruga mipango ya adui ikiwa bado mibichi kabisa haijaanza kutekelezwa. Wayahudi walipofunga na kuomba siku 3, Mungu alibadilisha kabisa huzuni yao kuwa furaha na matanga yao kuwa sherehe. Sikiliza, mauti iliyopangwa juu yako Mungu anabadilisha inakuwa uzima. Mauti iliyopangwa juu yako, mipango yao mibaya inawarudia watesi wako, kama ilivyorudi kwa Naamani aliyepanga mabaya juu ya Israeli. Huzuni iliyojaa moyoni mwako inabadilika inakuwa furaha. Kwa nini leo ninamsema Mungu anayebadilisha mambo? Wana wa Israeli mioyoni mwao walijaa huzuni pamoja na hofu kuu, lakini vyote vilihama vikarudi kwa adui zao. Sijui maadui zako wana nguvu kiasi gani, na sihitaji kujua, wala sitaki kujua watesi wako wameapa kufanya nini juu yako. Lakini ninachojua leo ni kwamba tunaye Mungu anayebadilisha mwelekeo au mpango wa adui. Badala ya uje kwako, ana uchange, anatengeneza U-turn, unarudi kwao. Badala ya kukudhuru, utawaendea kwao na kuwadhuru wao wenyewe. Wanaokutakia mabaya ni kama vile wanayaita mabaya ya wafuate wao wenyewe. Ukielewa vile Mungu amepanga kuwaaibisha adui zako, sikiliza, utaacha kufadhaika. Ukielewa kwamba Mungu anaenda kubadilisha mambo, utaanza kumshukuru, utainuka na kumtukuza yeye. Maana aibu yako inaenda kuwa heshima, sema amina. Umaskini wako unaenda kuwa utajiri, sema amen. Ugonjwa wako utakuwa uzima, sema amen. Waliokuona kilaza watashangaa jinsi unavyoitwa profesa, maana utafaulu katika mitihani yako, sema amina. Kwa nini? Kwa sababu ni Mungu mwenye nguvu anaenda kutenda hayo, sema amen.